Sisi ambao ni content creators ambao ndo tunaanza hii safari, bado ni wachanga kwenye YouTube, kuna makosa mengi ambayo huwa tunayafanya, na makosa hayo ndio ambayo yanasababishaga mara nyingi huwa tunakosa views na tunakosa subscribers kwenye video zetu au kwenye channel zetu. So kuna makosa manne ambayo small YouTubers ambayo tunayafanya mara kwa mara, always huwa tunayafanya, na wakati mwingine mtu unaweza ukawa umetengeneza content nzuri sana, unaweza ukawa umecreate content nzuri ambayo ina engage, umeweka thumbnail vizuri, umezingatia title, description and everything umezingatia vizuri, but still you don't get the views, okay? So kama na wewe upo kwenye situation kama hiyo ambayo you do everything right but still you don't get the views, mimi nimekuwa kwenye hiyo position kwa muda mrefu, okay? I'm trying to create good videos over time. I'm creating videos, najifunza kuedit vizuri, najifunza kuweka thumbnail vizuri, but still unakuta una upload video out there and you don't get any views. So leo nataka nikupe tips nne. Kuna setting nne ambazo small YouTubers huwa tunasahau kuhakikisha kwamba hizo setup ziko right kabla ya kuanza kutumia au ya kuanza kuupload videos kwenye YouTube channel yako, okay? So leo nataka tuende kwenye sehemu nne muhimu sana kwenye YouTube studio yako ambazo zitakusaidia sana. Kama ukiweza kufanya hizo setup, hizo setting vizuri, basi I'm sure in the future channel yako itaanza kupata ukuaji ambao hukutarajia. Alright, algorithm itaanza kukupenda, itaanza kushare video zako and things like that, okay? So ili uweze kufanya hizo setting ni lazima uende kwenye YouTube Studio, alright? So nitaingia hapa kwenye my YouTube Studio, as you can see right here. Go down here to my YouTube Studio, okay? So setting ya kwanza, tunaanza kuifanya setting ya kwanza. Nimekwambia kuna vitu vinne vya kuseti ambavyo ni muhimu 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 sana. So hapa tunakwenda kwenye kuseti, I mean kitu cha kwanza. So once ukishafika hapa kwenye your YouTube Studio, just go down here, nenda kwenye setting, alright? So once the setting is opened, just go ahead and click channel. Alright. So ukishafika hapa kwenye channel, njoo moja kwa moja kwenye hii sehemu ambayo imeandikwa feature eligibility, okay? Feature eligibility, come here. As you can see, mimi feature zote hapa ziko enabled, standard feature, okay, upload videos, create, make sure hizi zote ziko enabled, my friend, okay? Make sure zote ziko enabled. Kama haziko enabled kwa by any reason, I don't know why, but kuna baadhi ya channel, kuna channel nyingi, so baadhi ya channel, especially channel changa, unakuta hizi features ziko disabled. So do yourself a favor, come right here and enable all these features right here, okay? So hiyo ni setting ya kwanza ambayo unatakiwa uifanye. Don't ask me why, but go and enable these features, okay? For example, here anakuambia videos over 15 minutes, custom thumbnails. And kwa hiyo hizi ni features ambazo zinasaidia kwenye discoverability ya video yako, especially kama channel yako ni changa, alright? So once you turn on, once you enable these settings, YouTube wataanza, algorithm ya YouTube itaanza kuziona video zako in a good way na itaanza kuzirecommend kwa audience na utaanza kupokea views na utaanza kupata subscribers, alright? But don't forget to kuendelea kutengeneza content nzuri ambazo zita engage watu, zitawafanya watu wa stay kwenye channel yako for as long as you can, alright? So hiyo ilikuwa ni setting ya kwanza, alright? So setting ya pili, tunarudi hapa kwenye right here kwenye basic info right here, okay? Kwenye basic info right here. So once you click basic info right here, make sure kwamba country iko right, okay?
Make sure kwamba your country iko right. For me, I'm in Tanzania, as you can see my country of residence ni Tanzania. And then hiyo ni setting ya pili ambayo unatakiwa uclick. Kwa mfano kama your country here inaonyesha tofauti, make sure you fix this, kwa sababu bila hivyo hiyo itakuzuia kwenye kupata views na kupata subscribers ambao unastahili, okay? Na sehemu nyingine ya tatu, nilikwambia kuna sehemu nne. Sehemu ya tatu ni hapa chini yake kwenye keyword. Hapa nimeweka random keyword ili niweze kukuonyesha. Sawa, mimi channel yangu inahusu well online marketing, inahusu finance, lakini pia inahusu personal development. Lakini as you can see here nimekuwekea hizi tags ili uone kwamba kuna baadhi ya watu wanakosea, wanafikiri kwamba labda ukiweka Diamond Platnumz, labda ukiweka Millard Ayo, ukiweka nini ndio utapata watu wengi, but this is very wrong. Right here unatakiwa uweke tags ambazo zina endana. No, hakuna mtu ambaye atasearch Millard Ayo alafu aje kuiona video yangu about finance. So make sure kwamba hapa unaweka tags ambazo zinaendana na channel yako au zinaendana na video zako. Kwa mfano how to make money online, okay. So hivi vitu vingine ambavyo nilikuwa nimeviongeza hapa is nilikuwa nimeviweka ili nikuonyeshe kwamba why is it bad kuweka keywords ambazo haziendani na videos ambazo wewe unatengeneza. Alright, so hapa unatakiwa uweke keywords ambazo zinaendana na, kwa mfano kama channel yako inaendana na mapishi, hapo utaweka keywords za mapishi, okay, labda easy meal, easy, labda easy dish, labda recipes na vitu kama hivyo. Kama channel yako inahusu burudani, utaweka keywords ambazo zinahusu burudani. Kama wewe ni dentist, utaweka keywords ambazo zinaendana na dentist right here, kwa sababu watu watakao kusearch wanatakiwa kupate kulingana na keywords ambazo umeziweka kwenye channel yako, kwamba channel yako inahusiana na vitu gani. Kama wewe ni mwanamichezo utaweka keywords zinazohusu michezo. Nafikiri hapo imeeleweka. So hii ni setting ambayo ni muhimu sana. Make sure hapo unaweza ukaweka mpaka keywords 500. So make sure unatumia hii chance, weka list ya keywords ambazo zinaendana kabisa na nini, na channel yako. Alright, I think you may understand. Na sehemu ya mwisho kabisa ambayo ni muhimu nataka uielewe ni kwamba sasa unataka uangalie, ucheck kama yuko kwenye YouTube yako na namba ya simu iko verified, okay? Kwa sababu kama namba yako ya simu, ndio maana nimekwambia country ni muhimu, lakini pia kuna sehemu nyingine ambayo ni namba ya simu. So you have to make sure kwamba ume verify namba yako ya simu. Na utajuaje kama umeverify namba ya simu? Simply njoo kwenye Google, okay, right here, come kwenye Google right here and type hiki ambacho nakiandika, lakini make sure kwamba ume sign in kwenye Gmail ambayo umefungulia channel yako ya YouTube, alright? So come right here and write kwenye browser hapa, andika YouTube, youtube.com/verify, okay, slash verify, alright? So andika right, just right there, youtube.com/verify, alafu click okay. Alright. So as you can see now inanionyesha hapa kwamba phone number verified, your phone number has already been verified. Kama haujakuta ujumbe kama huu umekuletea, okay, basi you have to know kwamba kuna shida kwenye channel yako, you have to verify your phone number, na kama phone number yako haijawa verified, basi ni kuna uwezekano kabisa kwamba channel yako au video zako zitakuwa haziwafikii watu the right way, okay? So guys, hizo ndio four Setting ambazo sehemu nne ambazo unatakiwa uzikumbuke kuzifanya. Kama nilivyokuambia kwenye hii channel, it's all about small YouTubers, so huwa natoa tips here and then kuhakikisha kwamba wote tunapata nafasi ya kukua vizuri kwenye YouTube. So once nikijifunza kitu fulani out there, I come right here and I teach it to you. So before teaching to you, kwanza huwa na hakikisha kwanza kama nimekitesti na kipo vizuri and then I come here, I make video for it. So kama unapenda content kama hizi, please be sure umesubscribe, lakini pia usiondoke bila ku like hii video, lakini pia kuacha comment yoyote kama una maoni yoyote, lakini pia unaweza ukashare na mtu yoyote ambaye unataka kushare naye, ambaye unahisi kwamba hii video inaweza ikamsaidia in a one way or another. Until next time, my name is Charles Masterplan. See you.